As you guys are doing shit together, you're hanging out together, you're having fun together, to make classify kama love. But ukichannel down to depth, love ni ile I care for you, I see you, I understand you, and I protect you, right? In my terms.
Yeah. What up, what up, guys?
Yo.
Karibuni sana Overthinkerz Podcast again. Kama kawaida, naitwa Ilalahi.
And it's your boy Jeff over here.
And leo tumeamua kidogo tu marinate situation. Kidogo hizi sura zetu hizi ngumu.
Bana.
Hizi sura zetu ngumu kidogo tuzimarinate kidogo. Leo tumepata mgeni msupa, a beautiful lady.
So brown skin girl.
Au sio? A brown skin girl.
Unafaa tuko wasanii, sisi wasanii bro bana.
Tutaingia studio, si ndio?
Inabidi bana.
Tutaingia studio, tuimbe.
Niko na mkinisupport, mkinisupport, mkinisupport.
Eh? Au sio? Tutakuwa trending pale every week.
Vibaya sana.
Si ndio?
Vibaya.
By the way, karibu sana. Welcome to Overthinkerz Podcast.
Thank you so much.
Yeah, it's a, yeah, you appreciate it, si ndio?
Pleasure.
Feel free. Kama kawaida, hebu before niongee mingi, hebu jiintroduce.
Well, I'm happy to know I'm the baby girl here.
Si ndio?
Okay.
I'm honored kukua kwa podcast ya maboys.
Baby girl.
My name is Jacinta. Leo nimefika for the vibes of Overthinkers 54. Yeah, so let's see how it goes.
Si ndio?
Yes, all pleasure is mine.
Tuone kuna endaje. Okay. Yeah.
I'll be happy to know what you're about. I'm also happy to be part of the vibes.
Okay.
Si ndio?
Yes, otherwise mnakaa fiti.
Na kafiti, asante.
In case Jacinta kitaka National Intelligence Security ni kwa.
Karibu.
Au sio?
Oh,
Yeah.
Security iko tight. Unaona
the muscles.
Yeah, vibaya sana.
hadi huko behind the scenes kuna venye
Hebu angalia, hebu angalia. Hebu.
The muscles.
Uve uonyeshe six packs hiyo Yugi.
Ati he has it.
Yeah?
Okay, sawa.
Nikienda nikirudi gym, nikirudi gym.
Ziko, si ndio? Ni vile tu imepotea kidogo.
Nikirudi gym. Buda,
Ukishajiamini ni hivyo imeweza.
it's all about confidence.
It's all about confidence, si ndio?
Yeah, we at least you agree on that.
By the way, karibu sana.
Asante. I'm honored.
You are honored, si ndio?
Yes, very much.
Napenda smile.
Ala. Acha
Thank you. Unataka nishaya.
acha simple, acha smile bro. Hiyo dimples tu.
Ah, you are you doing this?
Oyugi. Eh?
Yeah.
For real?
Naweza kuandika kwa will yangu.
Huh?
For sure. Yeah.
Unasema will yote unaweza andika yote.
Yeah, naambia cheki buda, cheki na cheki.
Hey, that would be nice. The fortune for me.
Ukienda unaacha kila kitu.
Yeah, mimi naweza kuonyesha hadi hati yangu kisa mimi.
Ah,
Unaweza peana kidney moja ama
Acha
hakuna mtu atakuja kunibia.
zote.
acha kidney heart.
Hakuna mtu atakuja tupiganie.
Acha kidney bro. Heart.
Ni yangu, ni yangu.
Uko sure kwa mazishi bro hakutakuja na wale wakando wale.
I see. You're always my bro, bro.
Au sio?
Yeah, that's unajua.
By the way,
Eh.
Unataka lawyer mzuri.
Leo wako.
You don't leave me property na niko insecure.
ndio,
Utakuwaje insecure?
Thank you.
si ndio? Afai kukuwa insecure.
Hebu angalia dimba sasa utakuwaje insecure bana.
Si ndio?
Yeah. Yes, hiyo story sijui nipige mzee ambaye cheki.
Ako worth it. Unajua kuna shamba mahali pale, si ndio?
Kamulu.
Sijui tu.
I'm interested sasa.
Eh?
I wanna know more.
You are no more.
Yeah.
By the way, niambia. So unakumbuka last time when we were here with I don't know kama ni Ben ama ilikuwa ni Jeff.
Ben. Yeah, it's Ben and Jeff.
We had some discussions hapa zilikuwa interesting nini nini. Nataka nisikie perspective yako by the way.
Wow.
Kwanza hata before tuende over serious stuff and all that. Hebu niambia. Take us kidogo utotoni. Turudishe utotoni kidogo. Like wewe ukikuwa mdogo, how was it like?
How was life for me? My experience growing up.
My experience growing up. Ilikuwa ni zile za millennials kama kina sisi ama nyinyi wale watu wa Gen Z?
Ah, I don't think we are far apart.
Okay.
Millennials na Gen Z especially wale wako kwa margin.
Okay.
The gap si kubwa sana. Otherwise, mi ni ule growing up I was not a very loud child.
Okay.
Sikukuwa ule mtu wa makosa sana.
Ulikuwa tu ile mtoto mtulivu. Una maneno mengi.
Ukinipata kwa makosa, tafuta mwingine ameniweka in that situation. I've been influenced.
Okay.
So I was more of a serious child. I was also a curious child.
Okay.
But nilipenda sana ku have fun. Hiyo ndio the only thing ilikuwa inaniweka in trouble.
Ile hiyo kagame mnachora pale, maybe hiyo time unafaa kuwa unashughulikia vitu zingine.
Hiyo time nilikuwa wapi lakini?
Yo, I was just a child. I was just a child.
Vijana wa matuotuo. Nini wa matuotuo?
Ah, Gen Z huyu sana
Hapo we are dealing with the Gen Z hapo. Unajua it's a millennial versus Gen Z hapa.
I know, I know, yeah.
Mimi Gen Z, millennial, kitu kama hiyo.
Tuna experience life from both sides, unaona. Mi past yangu, sisi unajua tukigrow up life ilikuwa very different actually.
Unajeka millennials ama Gen Z?
Mi ni millennial.
Hey, hey, to advice.
Lakini I think na bridge hapo. Na bridge mi niko hapo katikati.
Hauko far sana.
Buda, I disagree.
Msikue hivyo. Mbona mnanifukuza bana?
Bro, sasa nilikuwa kuna kabisa ni baby boy hivi kiasi.
Unadhani tukienda kule maandamano, nani atajua kwamba mi ni millennial?
Mimi nitajua buda.
Hakuna, hakuna hiyo nayo zi.
Unajua kwanza kule kwa maandamano, unakumbuka maandamano bro, kulikuwa na millennials hata walikuwa wengi, hata maybe hata kushinda nini Gen
Mimi nitajua bro.
Hata it didn't matter we ni millennial or
Zs, you know that. But it didn't matter, unaona, as long as ulikuwa pale wewe ni siku hizi kama wewe ni kijana, I guess wewe ni Gen Z tu.
Ati relax, relax, relax. Ati lala tu wewe ni Gen Z. Mimi wanite nini bana? Hebu check kaa serious bana.
Ni nini kijana? Hizi ndevu zisifanye bwana ukaona hati sijui ni nini.
He's fighting for it, mwachie.
Mimi zangu check.
Yo.
Angalia zangu zina manifest.
Sasa hizo ndevu mbili bro ndio zinakufanya sasa hatufure kifua hapo.
Angalia. It's God.
Okay. Ni God.
Nimepitia bwana.
Bedha zilikuwa mbili, so sasa big blood at least zimeongezeka behind the scenes.
Haina haja useme mbele ya kamera. Haina haja uchome. Hizi ni gani?
Au sio?
But Jeff ni Gen Z, right?
Ezi mimi ni Gen Z millennial.
Are you proud of it?
Yeah.
Au sio?
Gen Z ama millennial?
Millennial.
Ayo, we ni Gen Z.
By the way, Jeff, ukiangalia hivi unaona like between Gen Z na millennials unaona kuna difference kweli?
Yeah, difference ipo actually.
Difference ni gani? Lifestyle yenye tumeishi ama ni nini like kirina?
Lifestyle check as in like mtasema Gen Z venye walikuwa upbringing yao shona yao ilikuwa freestyle kiasi.
Yeah.
Sasa mimi check mimi ndio ipata millennial kiasi. Mimi nilikuwa na badangu mkuu.
Mkubwa.
Kubwa.
Sasa tulikuwa tuna fight for independence. Mother akisema kijana saa 11 uko home. Lazima ukuwe home.
Uko home.
Ilikuwa lazima.
Yeah.
Ukikosa tu hivi kuna kiboko yako inakungoja.
Si ndio?
Buda, I fought for independence. By the way, shout out to my mom by the way.
Alicheza kama yeye.
Acheza kama yeye bana.
Ni yake. Are you saying thank you for the strokes?
Yeah. Strokes ni gani unaongelea?
Guy, yo, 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 ah, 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 ah.
Unaongelea strokes gani by the way?
Kuchapwa, kuchapwa, kuchapwa kuko online, yo.
You, I'm straight by the way.
Ni nini?
No, no, that was not my direction.
Strokes bana. Hebu angalia strokes bana.
Ni nini kijana?
Yo, I'm straight by the way bana.
Ni nini? Sasa story ya straight imetokea wapi? Kwani
Amesema strokes bro.
We check,
Hey.
unajishuku? Bro, unajishuku ama ni nini?
utaharibia mam nini yake.
Azee.
Unajishuku mko?
Zee. By the mama, remember spare the rod, spoil the child. Kitu kama hiyo. My mama was ever strict by the way.
Yeah. Yeah.
Kwa akisema amemean it. Kwa by 5 uko home, uko home. Kama ni vyombo zimeoshwa papa. Lakini siku hizi Gen Z, sikia Gen Z, by the way, brother yangu mdogo sikia ameregeshea madhangu. Ndio kula kakofi, kula bana kijana.
Yeah.
Ungetamani.
Karibu lale nje hata we.
Yeah.
It was bad.
So what is that one thing that ulikuwa ukikuwa mdogo, unajua either uko primary ama high school, ulikuwa unajiambia like unaona, unajua kuna zile zile ulikuwa unaona mtu unaona mtu maybe a certain action, ama kuna mtu fulani ana behave hivi, ama kuna mtu fulani maybe life at that time uko unaona, but sasa unakuja una realize wa kumbe nilikuwa nachekelea yule mtu. Ni vitu gani ulikuwa unachekelea ama vitu gani ulikuwa unapata maparo anaweza kwambia unaona yule mtu fulani, hey, when you grow up I don't want you to be like that person.
Don't be like that person.
Hey, sitaki hizo vitu ama ulikuwa unaona you and then sasa right now unajiona tu it's your turn.
It's your turn. Unafika uko like, yo, I was wrong big time. You almost want to look for them to apologize for the judgment.
I wish I wish I knew you if I wish I knew, yani kitu kama so those are the statements right now.
Yani
Yeah.
what is it that ulikuwa ukiona tu and then sahii now unaona hey, okay, ni nini ukiwa mdogo tu like hey, ulikuwa una judge but sahii now it makes sense to you.
Ina make sense. For me, I believe nilikuwa mtu wa kudream sana.
Okay.
And ukishakuwa mkubwa unajua una realize the dreams and reality ni two different things. If you don't work on it, you don't get it.
Yeah, by the way. Yeah.
Usipojituma haukutani nayo. So mi nilikuwa na dream ile nikikuwa 25 niko na bwanangu mzuri hapo. I have my two beautiful kids.
Wewe tema jaba. Wewe tema jaba.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ateme hiyo mate.
Tema jaba.
Tema hiyo mate kwanza.
Sijakwambia the important one.
Ama ni jaba imeshika. Okay.
Jaba ni nice bana wewe.
Sijakwambia na drive hapo, yani gari yangu kubwa sana.
Okay. Okay.
And then una grow up, unafika una realize we it doesn't just happen, kumbe kuna steps. Na hizi steps hakuna mtu anakwambia ati twende ni hivi.
Yeah.
Ni wewe ndio una figure out where is the path.
Yeah.
So mimi nilikuwa nikiona mtu nashindwa, yule amefika hiyo age, hana gari, hana nyumba kubwa.
Hana ambitions.
Yeah.
Hana ambitions. Hey, like that's your thinking.
That can never be me when I grow up.
Hey, unakuwa mkubwa, life inakuhumble.
Life inakuhumble.
That was it for me.
Say,
It was big. Nilikuwa naona tu as long as uko mkubwa uko na ticket ya kumake it. There should be no excuse.
mtu ukiomba uncle yako pesa, akikwambia ana, like, unakosaje pesa?
Hey, you don't relate.
We ni mtu mkubwa.
Unakosaje pesa? Like, I thought big people have money.
Ni how you always have that money.
There's no excuse. Yes.
Ama ukipewa, ngoja, blunder ilikuwa gani? Saa uncle yako amekuja. Amekupatia dola alafu mamako aone.
Hey, itachukuliwa,
Hiyo ni
Mother,
itaenda hiyo. Hiyo inachukuliwa hiyo.
alafu cheki. Alafu ile sema nafanya mimi nilikuwa nikifanya ile. I'm just like, okay, ma, I got you, I got you.
I got you.
Kitoka tunapeana ile mom.
Ah, unampa. Unampa.
Ilikuwa ni World War 2.
Ah, mi nachimbia chini ya mchanga. Hiyo hata.
Ilikuwa ni World War 2 bana.
Okay.
Ilikuwa ni World War 2 bana.
Wewe unataka ya biscuit na soda. Yeye anataka ya sukari na chakula.
Baadhi nakumbuka nikiwa, baadhi nilikuwa fala, fuck. Kumbuka nilikuwa mtoto, nilikuwa class 4 hapo nilikotanga tenga. Kapelekea mom, sija mimi mtoto mzuri eh. Chukua hii, chukua hii. Ah, madam akaanza ngwa na maziwa. Since nilije realize ni tenga. Ah, yeah. Nililaa nikasema
Nilipeana nini?
nilifanya nini? Asema
Yeah.
Alafu ulipeleka mwenyewe.
mimi mwenyewe bila kuguswa. Hiyo tuna as a child, sijui as a Christian kitu kama hiyo should do.
Yeah, as a Christian.
So actually mimi hiyo time mama yangu ameshaanzisha maisha kanisa, ushaona? Lakini kwa gaidi chini ya fulani, ushaona?
Chini ya, yeah.
Sasa alikuwa anajua kwa tu mimi ni Christian, napelekea mom, mom nimekota ido.
Okay.
Nimekota ido hivi na hivi. Ambia mwanangu Mungu akubariki. Mungu akubariki.
Hey.
Wataka nini? Maziwa.
So wewe ulikuwa good boy.
Wengine anaslapiwa na ile pop, keki. Pop. Aya aya aya. Sasa kidogo tatu.
So you were the good child.
Sasa yani kwa kucha sasa tangu brangu aje niambie budo brangu mkubwa yote. Budo umepeana 1000. Acha ujinga, tungeenda tukule, tungeenda tununue nguo, tununue mapiza tu. Akasema okay. Karudi hivi niketi hivi chini nilikuwa na hasira kiasi, nikasema nimefanya nini Jeff? Akasema it's all gone.
Yeah.
Ndio bana.
Well, it's childhood, right?
Childhood.
Obvious pay la ushakuta pesa ukapelekea mzazi.
You think you know, but you don't.
Of course. Sikia hiyo game, mimi nikirudisha nikiwa I remember nikiwa form 1 I think. Nakumbuka kuna time unajua umeenda umetumia ile pocket money umepewa, umetumia, kuna ile kidogo imebaki. Unaelewa? Na sasa wewe ni yule mtoto mzuri, hutaki kelele and all that. So unafika home, imagine nilifika nyumbani nikapeana pesa, nikapeana do yote yenye ilibaki.
Yo, kwa mama.
Hey, hapo uko hey, bado uko innocent. Saa hiyo mama amekusifu mbaya sana.
Form ngapi? Hiyo ni kama form?
Form 1.
Oh, okay.
I was in form 1, you're still innocent, bado
It happens to form one.
Mimi
hujakuwa gaidi bado, unaona?
yangu
Yeah, so I remember.
Unajua, oh my, sorry, my thinking, sorry to cut you short.
No, it's okay.
Huwa una chase ile kuambiwa you're my good son. Asante mtoto wangu mzuri.
Yeah. Hey, kwanza saa hiyo
Zile sifa yani
Barikiwa.
kwanza saa hiyo
ya.
It makes you
kwanza huo unapewa ish. Hey, masifu unapewa hapo. Wa. Hey, utadhani awe ni king kumbe. But sasa unaona as time goes on, unapewa kama form 3 ama 4, ama 4th hapo ndo unaona wa nilikuwa nafanya nini by the saa hiyo hata huwezi peleka hata shilingi.
My money is my money.
Kwanza in fact uko nyumbani ndio wewe unaitisha pesa zingine hata zenye haziko. You just invent stuff for yourself.
Talking of which bro.
Ni kupiga tu masimu.
Talking of which bro, nikiwa high school ya, mama alikuwa anajua niko na simu. Buda amepigia my mom, please call me. Guess what ba? Ya karudisha na please call me tena. Ay, ay, ay. Nilisha bana, ilikuwa simu yangu, alikuwa anajua ni simu yangu by the
Clock.
Yeah.
yeah.
Oh.
Amepigia mother please call me. Wow. Guess what? Na please call me nilikufa.
Unatumia ma please call me
Nilikufa moyo mpaka cheki. Ilibidi nimezima simu.
There is no hope here.
Nikaenda class fresh. Kasema kijana, kilota hapa ni masomo, gusa kitabu kijana.
Sindio?
Sasa si unaenda kupiga nayo ofisi?
Ni usome.
Nisome ba.
Si unaenda kwa ofisi?
Ah, ofisi utapiga. Kama hii, kama nilikuwa na my personal phone, ushaona? Naambia mom please call me. Anajua alikuwa anajua hadi namba yangu off yani cheki, nilikuwa na simu actually time shuleni. Napigia mom please call me. All of a sudden naona after 5 minutes please call me tena. Nikaishiwa nguvu.
Hakuna hope hapa.
Hapo unajua huwa hauna nini, hauna kitu kingine unaweza fanya nini hapo.
Hauna comeback, hauna comeback bro, hauna comeback kabisa yani.
Hakuna comeback yote, unajua?
Give it up.
You give it up. By the way, kuna hiyo point kwa tunaongelea hiyo. Mimi mazee, I think when growing up, ulikuwa unapata situation where unapita tu mahali and unapata tu mtu anaongea peke yake. Like hey, unapitana na mtu anaongea tu peke yake.
Amevaa poa.
Unasema, like kwa akili wewe sasa uko mdogo, you don't know, unajiambia, "Wow, this person is crazy.
Uni chizi.
Huyu ni chizi."
They must be crazy.
Guess what? Siku hizi hata wewe una rap peke yako. Una rap. Buda, hujajipata kwa situation umejipata you are thinking out loud na unaongea peke yako. Unaongea. Mimi nishajipata. Unaongea peke yako and then sasa somebody comes ameni notice.
Hadi mimi buda.
Sasa nao unajifanya unaimba sasa.
Lakini
To cover up.
Ilalai.
Eh?
Kuna scientific facts wanasemaje? Those people who talk to themselves are slightly genius, ushaona?
Nishaona, lakini I don't think I buy it.
Yeah, they're slightly genius. Ah, wewe can't you buy it? Mimi pia inafika wakati huwa naongea peke yangu. Najiita mwanzo kujiita mkutano kiasi. Ah, yeah.
Guess who is talking alone?
Alone, yeah.
Man, ulikuwa ukipita mahali unaona uncle yako amelewa, anatembea mara ameanguka kwa matope wapi.
Sasa
Ndio parent ako.
Alafu that's your mom, yeah.
Sitaki ukuwe kama yule mtu fulani. And kwa CRE, you remember? You remember kwa CRE mlikuwa mnaambiwa nini?
As a Christian.
Mpaka unajiambia as a Christian.
Yeah, kwanza hiyo line as a Christian.
Eh? Ish.
Yeah.
Guess what? Sahii kijana unakunywa hadi unabebwa, hata hujui ulifika kwa nyumba vipi.
You realize
Unaamkanga asubuhi hujui what happened yesterday.
Uko base ya keg leo. Wow.
Sahii wewe ndio wewe ndio legend.
Wewe ndio kiongozi.
Ukifika kila pub everyone knows you.
It's your turn.
It's your turn. VIP ameingia kwanza kuna reservation yako umewekewa tu mahali fulani.
Nasema we listen.
We don't judge.
But we don't.
Wasikia?
Eh?
Unafika pub hivi. Hata uongei, nasikia kiongozi. Chukua remote, chukua remote.
Unapewa hadi remote ya TV, like,
Remote TV tuoperatie venye hii stuff inaenda. Unaona?
huyu ndio yule
Ah, unajua basi.
Ni mwenyeji,
msee.
Yule msee
yeah.
Huyu ndio yule.
bana. Yeah.
By the way, I need to ask you something. Okay, si to like aftermath ya nini? Aftermath ya corona. How ilikutekaje by the way personally? Because mimi as a hustler huku business person we kiliumana. Kiliumana up until today kuna venye tu chini ya maji.
Huja recover fully.
How by the aftermath ya corona kulikuwaje?
Hakuna mtu.
Like we personally?
Very few people. How it was for me. Well, very few people have recovered. I don't know about anyone, but nikiangalia generally, it doesn't just clear. Personal experience yangu, mi nilikuwa kwa wale wenye walipoteza kazi. Hata si kazi, kibarua. Uko hapo na current kako kanangoja.
Okay.
Eh?
So
Alafu wacha salary ya hiyo time. Rent, transport, food. Done. Rent unajirudia tena the next month. Rent, transport, food. Ukipata do kiasi juu ni viatu labda utavaaje, utakaa vipi, chapter closed. Uko mtaani wajua, alafu sasa tunaambiwa leo tumefunga. You're not even sure when you're coming back.
Okay.
Hujui unatafuta wapi tena kesho hustle.
Yeah.
Yeah, so me personally it hit me as much as nilikuwa pale chini ilinifikia.
Alafu bahati mbaya siku sama makarao amekushika una mask. Kuja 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 kuja. Alafu ukipiga
Bad.
But they
ukipiga
Because of ilikuwa inaitwa nini?
mask, yeah.
Ile ya kufungiwa jioni ilikuwa inaitwa nini?
ish ilikuwa curfew.
Curfew.
Curfew, yeah.
Curfew, yeah.
Alafu ushikwe Friday.
Unang'ang'ana.
Mzee by this time kuna venye life ilikuwa ish.
Hey, there was no excuse, man.
Nakumbuka unajua ku travel from Nairobi to Mombasa back then ilikuwa ni 5K. I remember ilikuwa ni 5K at that time.
Zimehike.
Ilikuwa zimehike. Na makarao na
Talking
It's like you needed permission.
walikula. Hizo time, makarao walikula. Hao watu walikula from border to border.
Walikulia.
Talking from
Watu walishiba.
Pia kama hauna mfuko wa utembei, you're not moving.
Talking from experience.
Huh?
Kuna wakati tulienda Mtwapa, tulikuwa maboys watatu.
Yeah.
Hiyo time tulikuwa tunauza ma electronics. You get it, like them days, yani. Them days, yeah. Sasa tulikuwa tumeenda kusupply TV 55 inch TCL nikidhani.
Yeah.
Yeah, that time. Sasa tumeenda, sasa ni saa 3 hapo na 40. Mimi na maboys tukasema acha tuingie joint. Tukate kiasi tushi. Tukafika hivi joint ndio imeshika bure. Tuko ile climax ile zimenice. Kidogo tunasikia curfew pa pa pa. Buda. Hiyo day ilikuwa nimenunua slides zangu za 25 buda, niliziacha hapo.
Toka mbio.
Nilipanda hadi pikipiki bro.
The electronics.
Hey.
Hiyo TV kwa tuta supply sasa tuko na do.
Yeah.
Nilipanda hadi pikipiki. Nilikuwa na pikipiki yako slow buda. Imagine niliruka.
Ile kuruka pap, nilijipata strip club. Ndio inafungwa hivi, nikaingia kwa lodging.
There was no fun, entertainment iko chini vibaya. Everything is restricted.
No, na sasa the worst part, unajua hiyo hit hadi leo bado iko.
Restricted, Iko, yeah.
Iko.
Unajua hadi leo.
Iko.
Unajua kuna vitu hazija recover vingi sana.
Yeah.
A lot of stuff.
Especially on business, it's deep. Alafu ulikuwa huo wakati you want to cry, but the person you want to cry to, yeye amefinywa zaidi.
Yeah.
Ukiangalia boss wako, we unaongelelea tu rent yako nini, yeye anaongelelea entire business.
Amefinywa zaidi. Yeah.
Hawezi kusema kesho tunaendaje.
Ama unasikia ile phrase, heri wewe, heri wewe, heri wewe.
Eh. Alafu kila mtu anajuanga yeye ndio yuaumwa.
Yeah.
You know, it was bad.
Ish.
For me it was bad.
It was Okay.
Yeah, but as time goes by I feel like you adjust.
Vitu zina recover pole pole.
Ya kwanza kabisa una adjust.
Yeah.
Jua una option.
You adjust to the
Yeah.
Yeah, una option.
situation actually, yeah.
Unalalamika, then you're like, now, but from here what do I do?
Do, yeah.
Okay.
Where do I go? You know, who understands me, who doesn't?
Where do I go? Okay. Exactly.
But sasa utaitishwa bado. Weka, bills are still waiting. But as the years went by, things got better.
Alafu maboy child kina sisi tukachange pia.
Hata nyinyi mnasema ni kubaya. Hiyo time sikukuwa na boy child naangalia.
Ah.
Eh?
Plus pia kuna vile unaangalia mwenye unataka kugeukia, yualia kilio maybe a higher level, anakwambia unaona sasa biashara nini.
Ni hivi, hivi.
Yeah. So ni wewe choose, do you understand or do you take the excuses, ama uko like, I don't know where you will get it, but sort me out. Who is not me?
Sort me out.
Mimi ukisema oh, understanding girlfriend girl.
Ah, yeah.
Wewe ni wale one of the understanding ones.
Unapologetically, yes.
Okay.
Okay.
Wewe ni the good feathers.
With life and depression and all the challenges, na weke ni mtu na value. I feel like ulisema as much as ulisema to avoid love.
At all costs bana, at all costs bana.
Yeah, bana. But unajua like mimi, okay, mi personally, okay, si ati nilisema watu avoid love kwa ubaya.
Hiyo ni ya lillahi.
Yeah.
Later mi nataka niwape tu example.
Drop it.
Sasa hiyo maybe tuseme wewe nika kijana tu mahali, bado you've not even figured out anything.
Okay.
Bado una hustle, ukitoka kwa nyumba ukirudi jioni, maybe pesa uko nao tuseme probably ni 200 bob. Unaona ukikaa kwa nyumba maybe the much you can spend hata kwa chakula maybe ni 50 bob ama maybe so.
Haijajipa. So to avoid love.
How exactly are you supposed to be in a relationship if kuna tu kunja oya watu mtu anakuambia ati sijui ati you can still find a woman mwenye atakupenda hivyo hivyo. Maybe I remember somebody asked me, kwani utapata
Hey, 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 hey.
madem gani?
Cut, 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 cut bana.
Unaona buda, unajua
Hey, yani mnafanya ikae ni kama you guys, we are so mean to you.
Eh, haiwezi, ah, ah. Ah, you're so mean to us bana.
Yani ni kama hatuna, we have no place for
Ah, unajua
Hizo stori za jaba bana.
understanding.
Ati
but sasa hii mazee si huo. Acha tusijidanganye.
yeah.
No, mimi
Sasa hii right now if you don't have money, if you don't have cash, huwezi sema
stay alone.
Avoid, yeah.
tunaweza kuwa in a relationship. Bro, bro, you're already broke.
Focus.
Utakuwaje kwa relationship? Na relationship itself, tusidanganye ati utakuwa na dem ati uko free hapo ati hakuna pesa unatoa.
Yeah.
Hata kama udem hataki pesa, hata kama si yule wa kuitisha do. Dem kukaa tu na unajua mimi nikikuwa solo, tuseme for instance mimi niko solo hapo.
Kuna ka support tu.
Unajua hata 100 bob inanitosha. Nitaenda pale kwa mama ntilie pale, nitaenda pale, nitaitisha 1 2 3 100 bob.
Yeah.
Naweza survive nayo. But the moment uko na dem kwa hiyo nyumba, what happens? You know, you can even spend more than 1,000 shillings.
Nashinda.
Talking of which bro, misha wakati wa corona survive na mbao siku 3. Kwa mimi alijua kwa mfuko tu leo.
Ambao si ni ya sukuma peke yake jamani.
Ai, wewe usijali vile survive bana.
Yeah.
Mbao siku 3 leo.
So
Unalinda hivi isipotee, ushacheki eh?
wewe personally, what's your take? What's your take?
Mimi.
Yeah, kwa hizi story tu za nini, what's your take?
About avoid love.
Relationship and like tuseme about avoid love. Okay, mimi nilisema avoid love until you are stable enough. Unaona, kuna tu madharau tudogo tudogo huku.
Yeah.
Demu wako atatoka hapa you are broke. Maybe he's nini, she's understanding and all that. But kuna influence kule nje.
Peer pressure.
Akona friend of hers ambaye akienda pale maybe ni mtu wa sponsors ama chali yake ako fiti.
Things are looking good.
And then akikuja kwako you don't have shit. Anaona vitu anafanyiwa kule. She loves you, yes. But kuna ile influence, unaona ako zile za by
The challenges.
Saturday weekend ako Dubai, ako Maldives.
you see sasa you see, kuna hizo mara ameambiwa sijui jana nilipelekwa sijui unaona jana juzi nimekuwa you see sasa wewe uko hapo, you can't afford that for your woman.
Zanzibar. Yeah. Alafu wote uko kwa bed sitter yangu hapo.
What's the point? Unaona, hiyo ndio kitu wana like, what's the point of being in that situation? Tafuta pesa, jijenge. Tusijidanganye ati sijui sahii ukiwa umesota unaweza kuwa na dem.
Aiyo.
Yes, you can, but temptations ziko kunje, vitu zimechange.
Yeah.
Vitu zimechange, bro.
Unaanzaje mwanzo? Unaanzaje ukiwa broke buda?
Hata kama demu yako hana pesa, kuna zile vitu tu basic you're supposed to provide to that woman.
Yeah.
That is my point.
Yeah.
Unaona?
As a man you should be a leader.
Tusikae hapo hivyo demu amekuja wiki tuko hapo nikasukuma hapo na kaunga. Sawa, atakula, ata understand. What happens akienda kule best yake kule amenunuliwa kakuku pale? What happens?
Kame marinate kiasi.
Ameambiwa by the if you want this guy ama mimi, this guy has a lot of friends who have money.
Yeah.
Anafuata hiyo the fanciness.
You see, kuna hiyo love itakuwa, but then kwani nitapenda na nisote? Sometimes they exactly, so it can't work if you're broke. It can't, like literally it can't.
Wanasema sponsor the better option.
Mimi, I have a very different perspective.
Okay, yeah.
Okay.
Yeah, tupe perspective yako.
Not to beat naelewa unajua point yako ina protect the boy child sana.
No, it's okay. Yeah, exactly.
Pia ina encourage because
Yeah.
Yeah.
that's actually the right thing to do because you cannot be very certain about the kind of a woman utameet.
Okay.
Naona ati unamwambia hai, sasa unajua mimi vitu ziko mbaya, I'll walk away.
Yeah. Sina kitu.
Most of the ladies una get.
Most of the yeah.
But the thing is, all that changes when you bring in the issue of love. Si love yetu, by the way, love yetu siku hizi ni love ingine hapo weird sana, you know, as much as you guys are doing shit together, you're hanging out together, you're having fun together, to make classify kama love. But ukichannel down to depth, love ni ile I care for you, I see you, I understand you, and I protect you, right? In my terms.
Yeah.
Which is very rare. Mimi nikiangalia, so many people get married, but very few, few people get the love. Ile yenyewe, unaget tuko sasa hapa kwa depth. So kuna situations zenye huwezi ukacontrol. For example, umetoka waenda dukani, right?
Okay. Yeah.
Umempata ndo huyu mrembo. Amependeza nini?
Mali, Karo imekwambia boss, asipite huyo, go for that.
Right, yeah? Sipiti, sipiti.
Yeah.
Hebu niambie, in that moment, how do you tell yourself I'm broke, Peter? You know?
Kesi baadaye.
That kind of discipline is rare and it is necessary.
Yeah.
But if you get to know this person and you genuinely get to love them, sasa inaacha kukuwa matter of niko broke, inakuwa hey, how do we do it? You know, are you with me here? Basi tuna move aje from here?
Madam.
Hiyo ni kama 10% of the people, but I support it.
Okay.
Yeah.
So wewe unasema you are one of the good ones.
Mimi, no, it's not even me about me being one of the good ones.
Eh?
Okay. Yeah.
It's about if I love you, I will support you.
Uko sure?
And most, skiza, hii ni kitu ya ladies. Very few ladies.
Okay.
Unaona vile mmetu paint, oh, money first, nini, ni ukweli kabisa about us.
But that's how it is, unaona?
But ukichannel down to who I am, most ladies utapata as long as, unajua, umeelewa siku hizi, money alone is not even enough.
Yeah, for the ladies actually.
Right?
Yeah.
Umenotice ila money alone is not enough siku hizi.
Yeah.
Maana utaniacha hapa, everything is fine. I still feel alone. Alafu women sisi tunataka ile presence. Na hiyo nayo inaenda na depth, you know?
Like that, yeah.
So wewe utakuwa hapo na pesa yako umenipampa nice car nini biashara, I appreciate and I'm going to stay.
Yeah.
But I'll meet this guy here, afanye ni feel seen. Trust me, I might not walk away from you, but itakuwa there's something for him because I feel seen.
Mzee mwenye inches.
Now,
You ni nini bana? You having a very serious conversation hapa bana.
wacha.
Yeah, no.
Story zingine bana, nini inches inaingia aje hapa kwa story bana?
Ni mzee mwenye inches amesema depth.
Kijana cha ujinga.
Amesema depth. So I was just to ama
Alafu wajua msichana, when ladies cheat, it's emotional, it's real for them. It's raw.
Ladies cheat.
Dem buda, dem manzi yako akikuliwa kijana ukigongewa buda achana nayo.
Ai, haina comeback. Haina comeback. Yeah.
That is just a fact because hapo emotions iko connected to that.
Yeah. I agree with you, bro.
Amefikiria, ameplan,
Wanaume unajua we think like any kitu amekaa
She planned long time ago. Before, yeah.
I've been feeling this guy, I've been going for it.
aka yeah.
Because that is women. You know, emotions are tied to it. No. It is very real for me. Ndio nikasema, money enough is not alone. Lazima pesa ikue, yes. But unaona ikisimama peke yake as a pillar, it's not enough. Naelewa.
So mimi na to answer you, yes, men must have money.
Okay.
But when it comes to the question of love, for what love is, kuna mtu itakuwa matter of what do we do? How do we move from here, babe? Naelewa. So which channels down to, you know, you cannot speak for everybody, channels down to huyu mwanamke mwenye umempata ni kind gani? What type is your woman?
Yeah.
Right?
Yeah.
Anaona tu bills, anaona tu majukumu, or do they feel you as a person?
Yeah.
Right?
Yeah.
Because I believe you guys are not just chuma zenye hazifeel.
Yeah, chuma.
Unaambiwa weka hapa, unaweka, right?
I know you can't be a yes man at all.
Right?
Yeah.
So you
Yeah, you can't be a
Yeah.
want someone who understands.
yes man.
Ukisema, leo haijajipa, I don't walk out that door, you know? Kwanza hata nataka kujua now that haijajipa, how did that get to you?
Yeah.
How hurt are you? How broken are you? Right?
Okay.
But nikasema, at the end of the day, it is the woman you have. Yeye yuko vipi as a person?
Yeah, Oyugi. Oyugi.
Yo.
Harusi tunayo hatuna?
Ah!
Oyugi. Harusi tunayo hatuna?
No, no, no. Those ladies are there.
Oyugi.
Eh.
Harusi tunayo hatuna?
Don't make it about me.
Nipige kelele.
Umerudia mara ngapi?
Don't make it about me.
Unaona?
Don't make it about me,
The
Unaona?
Z.
Okay.
understanding one.
Like
Z.
Yeah.
Wacha. Usini brand.
unaona point me by the okay, me personally hii inaenda to the boy child. Unajua mi nitabaki tu kwa side ya boy child. When as much as tunaongelea stories za man. Yeah, talking anyway, talking on the same topic, mimi nita disagree.
Jamani.
The point is bado hii inaenda kwa boy child as always, you see. Mi na believe kitu moja. As much as tunaongelea story na pesa lazima iko kwa relationship, but then tukikuja kwa part sasa ya true love, maze boy child, for you to know, like me naona three things, the only three things that matters dem akipenda jamaa, the only three things zenye huwa naangalia kwa huyo msee. Most of the time unapata huwa anataka attention, dem anatakanga attention yako kama mwanaume, unaona, anataka emotional connection from you, unaona, like hizo ndo vitu zinamatter kwake, attention, unaona, emotional connection na affection.
Very right. Very correct. Yes. Na
Unajua hizo ndo zinakwanga nini priorities za dem akiwa like ako deep in love with you. Hizo zingine bro ni kierere.
So
Hizo zingine sasa wewe ati the only time unaitwa babe, the only time unaitwa love ni time unaitishwa pesa na unasema unapendwa. My brother.
Do men feel used though?
So ilalai.
Hey, it is. Wanaume wana feel used, but ina depend.
Sorry.
Ina depend. Unajua unaweza kuwa unadhani unanitumia na pia mimi nakutumia.
Hiyo kama hiyo yenye umesema the only time unaitwa babe ni time unaitishwa pesa.
So anytime unaona kuna wengine unaitwa the only unaonanga babe hapo ni babe.
Yeah.
Ukiona tu babe hapo unajua kuna niokole inakuja hapo. And then, sawa nafanya.
Emergency. Niko na emergency.
Unaenda mbio huko umeenda umechukua, oh bro mazee niokole sijui bla bla bla. And then unaona una buda, but hizi times zingine hakunanga anything.
Niko na
And then unajiambia unapenda. Bro.
focus on your life.
Focus on your life. Focus on your life.
Focus on your life, bro.
By the talking of the same thing. We personally, can you nini Oyugi, wewe unaweza samea mtu, like unaweza samea dem akikucheat?
Naanzaje buda?
Kijana, acha mchezo.
It's a no.
It's a no bana.
Nani atatusamea?
See, first of all, ulifanya with pure intentions.
Well, I hope you.
Unaona?
I can't say no. Mostly yes.
Yeah.
Yeah.
Out of tena kulikuwa na disrespect, ni kama huku ni respect, unaona, at all. Unaona? Mimi kitu na value kwa relationship ni love. Kitu na value ni respect na loyalty.
So una value respect na loyalty, si ndio?
Yeah. Loyalty, yeah.
Lakini don't you think that kitambo msichana aanze kucheat?
No.
What is the pattern that led us there?
There.
We can look ama kuna excuse.
Depend, kuna mwingine tu ameamka tu leo. Kuna mwingine tu ameamka tu leo zake zimemtuma tu.
Is it okay?
Z.
Okay.
Ama maybe kajamaa, ama maybe listen, ama maybe sikiza Oyugi.
Acha nitetee boy child. Acha nitetee boy child.
Say it.
Unaona? Okay, sawa, okay.
Unaona, cheki. Women wako na options, ushaona?
Which are kivipi?
Yeah. Unaweza fika kwa simu mwanamke, unaweza pata watu kwa inbox yake vibaya sana, ushaona? Mwanaume ni ngumu, mwanaume tangu fikia sijui uwe na options. Hapo lazima uwe na status kitu kama hiyo, ushaona? Uwe na wealth kitu kama hiyo, ndio at least unaweza occupy.
Uko na kitu inakurepresent.
Yeah, inakudrive, yeah, ndo mwanamke akuone.
Inakupeleka.
Inakupeleka ndo mwanamke akuone. Yeah, this guy unaweza hang out naye, ushaona? Lakini kwa mwanamke, wanawake wako na options. Yeah. Sasa yeah, mna validate na mcheki,
Naweza kuangalia huku nikaangalia huku.
Lakini hizo options zinaishanga akifika old.
No, akipenda.
Hizo options zinafikanga Ati akipenda.
Akipenda. Akipenda.
Most of them.
Aziishi. Okay, always kuna mtu atakuwa anamtaka, right?
Yeah.
But let me tell you, once a woman loves for love, she channels down to I'm here to stay. Don't just get your point ya women are blind to those guys.
No.
Condition ni moja.
Which guys? Which guys?
Au wenye wanamfuata.
Let me tell you.
But condition ni moja.
Watu chokana.
Akikupenda.
Watu
Tukichokana, it's a different story.
Yeah,
I'm gonna be out there.
Acha nikuulize swali.
Unarudi,
Wewe personally, hey, ukijipata kwa hiyo situation umecheat msa. Wewe mwenyewe personally, unaweza taka huyu jamaa kusamea?
Mimi ndio nimecheat.
Unaweza taka kusamea?
Mimi ndio nimecheat.
Wewe ndio umecheat.
Mimi as Jacinta or me as women?
Yeah.
Mimi as Jacinta.
Si ndio, like I'm saying ujipate kwa hiyo situation. Not I'm saying you as a Jacinta, but I'm saying like unaweza taka kusamehewa as a woman?
Mimi nikijipata, Hapana.
Okay.
I'll tell you why.
Yeah.
By the time nifike hapo, you have been imekuwa ikikuja for you. You've had it coming for you.
Eish.
Yeah, I have my good reasons.
Eish. Uko sure? Uko sure? Uko sure?
Hakuna ati ilikuwa mistake. Hakuna.
Ndio maana nimekuambiaje, women cheat with pure intentions.
Hakuna.
Unaona?
Hakuna mistake pale. Okay, I don't know about other women, lakini most of the women.
So unataka kuniambia huwa kucheat yote mademu anacheat haikuangi mistake, inakuanga intentional?
Intentions, yeah.
Mostly. Unajua ina depend pia ako kwa hiyo relationship na wewe for what.
Yeah, intentional. Yeah.
Maybe if it's what you provide about the money and everything.
Maybe we ni celeb, yeah, kitu kama hiyo.
Si, we ni celeb ama we ni status yangu, nitakuja kwako for status, nitaenda kwa mwingine for affection, right?
Yeah.
Alafu kuna yule wa anacheza
Lakini
Kuna
pale.
my goodness.
Kuna yule wa kusukuma, unasikia huyu sasa nikimtaka ngonga.
ule ngonga sasa. Yeah.
Anafanya maneno 10 over 10.
Yeah, anafanya maneno 10 over 10.
Performance
Yeah.
Yeah. Yeah. Performance ni 90 minutes, different positions.
But
But once it's about love, na unajua tu tulianza vizuri, tukaketi tukasema we are doing this, alafu all of a sudden amecheat, ah, wacha aende.
Yeah. Acha aende, yeah.
Hata yeye ukimuuliza yuko apologetic.
Yeah.
Eish.
There are good reasons why ilifika pale.
Kuna demu unaweza enda ukagongewa pale na bado arudi akwambie mimi ilikuwa ni mistake.
Sasa hao
That is what I'm asking you. Ujipate kwa umeenda ukagongwa kule and then umerudi home bado unapenda kachali yako. Unaweza taka kusamehewa as a woman? Bado uko pale unaweza taka usamehewe like, hey, let's get back together.
Juu kijana na perform.
Wewe personally, unaweza, oh, not even performing, inaweza kuwa kuna reasons.
Mimi personally there is no mistake that is happening.
You see.
I'm not saying mimi nataka represent like I'm not talking you as in like unaona we personally as a woman, opinion yako ni gani, like umepatikana umegongwa mahali and bado unataka kuwa na huo msee.
Women. Women. Oh. Of course kama unampenda. Yes, kama unampenda utataka kuunderstand.
Kama unampenda?
Utataka?
You will want him to understand you.
No.
So mi nimekwambia for most women that mistake is rarely happening, right?
No.
But let's say the mistake is on the table. She will, of course, anyone will want to be forgiven. But also angalia ndio ikakuwa mistake ni nini ilifanya tukafika hapo. Reasons za mtu sometimes hata ni valid. I'm not justifying cheating. But ushai kusikia mtu anasema he doesn't see me, anaondoka asubuhi anakuja jioni, you know? Msee anapata mtu mwingine ako na affection, ako na presence. Ndio maana nikasema when a lady cheats, narrow down to the reasons. There might be some reasons you want to hear.
Okay.
Whether you forgive or not, most of the times, yani hivi vile imejipanga atakwambia ukaanza hapa tukafika hapa nika excuse hiyo nika understand, now nimeshiba. So nikaanza kucompare sasa and I'm like, you know what? But because you give me status ama siwezi kuanza tena, bado nitarudi nyumbani jioni.
Eish, eish, eish.
Mimi zi mi kitu kama na discourage. Unajua kwa nini? Okay, let's compare to Will Smith and Jada Pink, huyu bibi yake. Alikuwa anatembea na nani? Mtoto wa Will Smith yule best yake, sijui August, sijui ya kitu kama hiyo, ya, unaona?
Yeah.
Sasa kitu kama hiyo unaweza semaje from your point of view? Jada vile cheat. Alafu
But wale watu wako fucked up bro. Wale watu hufai hata kucompare na situation zetu za Afrika bana, Kenya. Sisi unajua relationship zetu ni tofauti na za wale bana.
Alafu it channels down.
Wale wanagongeana kule na it's not a big deal bana. Kule wale watu kwa open relationship bro, huwezi leta convo za US na huku majuu, you can't.
wanasema ni entanglement, right?
Huku bana, huku unajua pride ya mwanaume bado iko intact.
Yeah, masculinity.
We are still bado ile masculinity bado iko.
Yeah, sure.
You want to hold that pride.
Unaona, you are my human bwana, you should be unaona, like kuna kuwa unaona so huku ni different
Boundaries, kitu kama ya ukicross boundaries you are done. Yeah.
Mm.
bwana. Huku ukigongea, mimi sababu ukigongea we toka.
Wewe toka. Yeah.
You feel small.
Ukigongewa enda.
You feel small.
Sababu kuna vitu mbili zita happen.
Mm-hmm.
There are just two things that are going to happen.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Number one, utasamea ule demu utakaa naye pale, but you'll end up torturing that woman.
Mm-hmm.
You know that, right?
Why?
Sababu every time utakuwa unakaa naye probably kwa kichwa yako, sometimes hata saa zingine mko hapo tu mnakulana hapo, but unaanza kufikiria tu zile situation.
Unakumbuka ile cheating, yeah.
Unaona sasa?
Actually.
Like ile kitu affect akili ya mwanaume.
Yeah.
Mm-hmm.
So hiyo inaweza happen.
Mm-hmm.
Unaona?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Number two, mimi utakuja hapo bwana, kuna venye the worst can happen, naweza enda ndani bwana, cause
Hakuna feelings tena, hakuna affection tena.
Mm.
mwanaume ni pride. Ukipata mwanaume dem amemcheat na bado ako na yeye.
Mm. There are reasons that ama ni open relationship maybe because that changes everything.
Ish. Unless lakini bwana, mwanaume it's all about pride, unaona?
Mm, mm, mm.
Sisi wanaume ndio mademu na demu anakuambia men think okay, kuna hii tu say where people say men think with their dicks. Unaona, waweza uenda ukakulana kule nini nini, but unaona, but dem, unaona ikikuwa ni story ya umeenda mpaka umegongewa bro, hiyo ni kitu imekuwa imepangiwa.
So
It's
I've been on it.
been on process, it's been
Yes.
yani ilipangiwa kitambo, just a matter of time, yeah.
processing mpaka ile
Just
Mm.
exactly, unaona sasa, it's just a matter of time for that to happen, unaona?
a matter of time, yeah.
And I think that is why, sorry, I think that is why I'm saying when a guy decides to forgive this woman, haanzi na, "Okay, let's continue.
Okay.
Because it's a woman, let's go on from where we left on." Because you understand this was very emotional, unaanza na fixing. You want to understand the grounding. Ni nini ilifanyika ndio ikafika hapa?
Haya, kona
Yeah.
That is, no. In the case of that is kama utamsamea. Because trust me, if you don't work down ground way up, bado mtarudi na yeye and the same same issues zitakuwa pale under the bed.
hakuna story ya kurudi na yeye. We once imepigwa imepigwa.
Well, once you are done, you are done. Yeah, there's nothing.
I think
Yeah.
There is no man that is forgiving.
Ah, hell no.
ish. Ish.
Check.
Okay, some people stand to lose a lot.
Okay, mimi
They have images to protect.
yeah. I've seen by the
Tuongee kama
For high value men, they have status to protect, you know, yeah.
yes, exactly.
nimeona relationships where unapata jamaa ako na mse, dem ako na, so mtu wangu akikuja, wewe unatoka unaniacha na mtu wangu, na wewe mtu wako akikuja, unaona?
Mtu wake.
And these people wako hadi na watoto pamoja.
But because of the
Unaweza sema sa unaona kuna na and they're okay with that. Sijui kama inaitwa love ama inaitwa nini, unaona?
I think it's more of what you're protecting, right?
Protecting like ni nini hiyo una protect?
Oh, you just happy. Maybe status, kids.
Acha mchezo.
Ila, how many people, how many women decide to stay in the marriage for kids?
Aish. Mtoto kama issue ni watoto nitaleta hapa nitalea, kwani iko nini? Hati nikae naye sababu ulikula huko sawa.
Mwanaume usai forgive cheating.
Ai ai ai.
From the point of view, mwanaume usai forgive cheating at all time.
That's the ground, yeah.
Yeah, that's at first wajiuliza as a man, where's your masculinity? Ushaona?
You will feel
Achana na story.
Yeah, you'll be weak.
emasculated. Uta feel small.
You'll be weak. Alafu the second thing, yeah,
Yeah.
The respect.
the next thing utakuwa laughing stock mtaani. Ah, yule boys aligongewa.
Kweli kabisa.
Yule boys aligongewa hivi na hivi. Utakuwa laughing stock. Sasa ukirudiana tena ambia kwani yule boys ni duanzi haelewi story nini?
Ashikanishi nini inaendelea.
Ashikanishi kile inaendelea bana. Sasa unaona kitu kama hiyo.
Yeah.
As a man, kama you are a high value man, protect your status at all costs.
Jiweke kama anyway, it's alright.
You protect your status.
At all costs, my friend.
Talking of status, oh, nikumbuka kitu kingine bwana. Talking of status. Kijana, unakuanga na ma privacy settings kwa status zako za WhatsApp?
Azi.
Acha mchezo.
It's an
Azi.
Unakuanga tu ile mtu anyone can view it.
What do you mean? Ngoja, what do you mean?
Yeah, anyone can view. Hadi madhangu ni fan wangu.
Restrictions. Unajua kuna watu wanaekanga restrictions kwa WhatsApp mbaya sana. Labda hujui hivyo.
Ile ya I can view, you cannot view, he can view.
Naweza amua leo you'll view, tomorrow I decide wewe kaa uko prison kidogo nitakufungulia kesho.
You're not viewing. Which I feel like is normal.
Aizi, mi cheki cheki. Ona mimi personally. Mimi sioni kitu cha kuficha juu I'm grown up. Kama wewe itaku affect ni wewe, itaku affect ni wewe, ushaona? Hakuna haja tufichane, sijui ni kama nimekutarget ni wewe, ni wewe. Ya sijui story ya kuhide.
Ah, ai.
Ile ya unapostia mtu peke yake.
Yeah, mimi siwezi hide mtu.
Ah, mimi kwanza the first thing nikipata namba yako tayari nikisha kusave. Lazima uende bench kidogo. Lazima nikupeleke huko kwa cell kidogo, kaa huko kwa. Ufai kujua tu ujinga zangu from the word go bwana.
You just came in.
Kaa huko kidogo, let me acha nikupime kwanza. Unaona? After hapo sasa maybe a week or two, if you're worth
Nene kama uko wapi?
Psychology torture.
it sasa, we now welcome to the chama. Lazima nikuweke cell kidogo.
But what are your reasons? As in, Lazima tubishe ndio tuingie.
My reasons. Hapana. Ujajipata sometimes umepost kitu yako alafu mtu anatokea from nowhere anakuuliza, "Sasa ni nini hiyo umepost kwa status?" Ujapatana na watu.
Mse kama block, bro.
Well, block.
Mimi lazima nikuweke prison kidogo, nikugeji kwanza.
You want to evaluate them.
Nione huko, nione kwanza wewe una post nini huko kwanza. Nikiona kama wewe kuna venye, buda, uongo haiwezi happen. Unabaki huko.
And I think it also has to do something to do with how seriously do you take your WhatsApp.
Unabaki huko.
There are people who don't post, right?
Yeah.
There are people who post just because they're not attached to it. So they don't care nani ataona or who misses it, right?
The nonchalant ones.
Lakini kuna mtu mwenye WhatsApp yake ni representation kamili ya
Kijana.
Yeah, kuna image yani, status, yeah.
who they are. Yeah, so ikikuwa hivyo you will feel the urge mostly to protect what you are posting.
Mi hakuna.
Pia kuna hii dimension nyingine ya kuna mtu unataka aone because of maybe the relations you have with them.
Wale
Na unapatanga mbaba
mademu wa kuupdate kaki upbreakiwa tu kidogo.
baba amefichwa. Ama umeenda out, mi sitaki uone nimekuwa out, hiyo na feature.
Okay.
Ama nimefika grounds tu mom na dad, so nyinyi kidogo kaeni kando.
Mom na dad kwanza hafai kuview status zako. How now?
I mean,
No, it depends. Sometimes you're celebrating your achievements out there.
Ai, mi vitu na post mazee, wa. Wa. Ai, hapana.
Hujiamini sana. It's a no.
Hapana, venye unachukuliwa huko nje bwana, mtu ataona hapana. This is not him. This is somebody else.
yeah.
Sasa ingine bana, ina depend.
I feel like
I think pia ina depend ni nini una post kwa status zako.
exactly right. And why you're posting it.
If you are crazy, if you are crazy like me, ndio hivyo. Kuna watu lazima watahaidiwa buda. Mi kama pastor wangu bwana, siwezi taka aone vitu na post bwana.
Au mweke hapo.
Eh, unataka niende hell?
Alafu
Hapana. Yeye anajua huyu ni kijana mzuri bwana, nikiendanga kule I'm very humble.
you want to protect your image. Yeah.
Lakini tukirudi huku kwa status, Yeah. So you say, yeah.
Alafu wajua ile WhatsApp yako kama ni, let's forget about the person who doesn't care, right?
Yeah.
Let's come to the person who really cares and they're attached to their WhatsApp.
Okay.
Kuna ile yenye utataka pale ukuwe yourself, right?
Yeah.
Na kuna mtu mwingine una feel our line na they don't deserve to see you for you, right? I think hizo ndio vitu inaleta unapata ya like you have to clean up
Lakini what is it with you madam? Mbona unapatanga kuna unajua kuna dem unaweza jua lifestyle yake through WhatsApp status yake ama whatever, whether ni WhatsApp, FB,
Instagram,
quietly. What is wrong with that?
Instagram, like unapatanga after every 1 minute, "Hi, I'm chilling
TikTok, yeah.
Updates.
at G. Hi, I'm with my friend."
The single ones, the single
But
Ama
ones.
what is wrong with that?
"Hi, I'm"
Yeah.
No, what is wrong with it? That is someone trying to exist happily.
No.
Or maybe they are doing business.
This is why unapata inafikia mahali where nyinyi una feel kuna inafika mahali
Which type of business is that?
Nakuona.
unajua inafika mahali unaweza kuwa ukitaka kujua dem zaidi, unaweza jua dem zaidi through social media than yeye one on one.
Yeah.
Yeah, true.
Unaona, unaweza patana na dem hivi, amjaongea mambo mengi, but ukienda tu kwa page yake itakwambia everything.
You know, you have all the information.
Like madem wana feel free kujiexpress sana kwa social media than sasa hii one on one. Unajua hivyo?
But let's acknowledge.
Wana escape reality lakini. Social media huwa wana escape reality. Social media, yeah, kuna fake
Wana escape reality. Alafu na hizo approval sasa zenye zinadanganya watu kwa online, unarudi kwa ground unajiona sasa mimi ndio kusema.
yule msee.
Alafu on that point yako, don't forget that with social media it doesn't take much. For example, ile kitu mimi nimepost, nikiwekewa reality, if I could see it that I'm posting for hawa watu 1,000 wamejaa hapa, I might not. But juu social media ina require it's just you and your phone, right? You can overlook the reality of the audience waiting wenye ni masses of and numbers of people, right?
Okay.
So as much as you're going hard on the ladies, kuna wenye you just don't see the reality for what it is. Na pia kuna the number of people who care about privacy, you know.
Mi kuna mtu aliachwa mahali niliona sita zimefuatwa hapo hadi kama sita.
You heal on the platform.
Amani, like sita zikifuatana hivi kabisa, like deep down unajua tu huyo ameachwa huyu.
Amepostia mtu.
Ni ile uwezi muuliza, so unaendanga tu, "Hey, uko poa?"
Bro, stop beating through the corners, bana.
Unasikia? Eh?
Stop beating through the corners.
Ah, wataka waambiwe ni nani?
Corners gani?
Tuendelee na podcast.
Corners gani?
Anataka details.
Hakuna corners. I'm just unajua mimi napeana tu kama example wako.
Yeah.
They are like hiyo unapata mtu anaku update on every detail of whatever. Like
Yeah.
Motivation.
ukitaka kujua mood ya mtu mahali, Unaweza enda tu kwa status yake, utajua.
Utajua, yeah.
Utajua this person is happy ama is sad.
But I don't think
Is sad, yeah.
Mimi nadhani my opinion, you cannot limit it down.
Ama
Kuna mtu ana feel vizuri akijiexpress, unaelewa?
Yeah.
And with expression ni kama wembe, si wembe, ile the knife that both sides are sharp. Unaweza kujikata mwenyewe. So with expression kuna vile unaweza ukajiexpress ukapata right yako, umejiexpress your content.
Si ndio?
Na pia kuna vile unaweza ukajiexpress ukajikata mwenyewe. I think penye sasa tuko na challenge ni kuweka hizo limits. How much do I show? How much do I protect?
Si ndio?
And that is why you guys mnaanza kuquestion if it's too much, if I'm too exposed.
Leo mpaka imebidi Lala amekuwa serious. Eish!
I apologize.
Madam, leo Umekuja na sawa.
Umeuliza swali, umeuliza swali. Otherwise mi naamini kama mtu ana furaha, be happy to exist, man, and show it.
Okay.
Just that don't bite yourself in the process.
Okay.
Yeah.
Mimi
Which is also hard to avoid juu mi naweza kuwa nafanya kitu, it's okay with me, kumbe for you uko na question marks, right?
Nakubali.
Okay.
What do you mean yani? What do you mean?
Namaanisha kwamba what is too much to you kuona social media about me might not be too much for me. I might be okay with it. Umeelewa?
Yeah, nimeelewa.
And vice versa, because these are different minds.
Sasa wewe msa useme kama uko ile healing process sasa, ex wako ana post ya kukutona kukutorment kiasi, psychology torture kiasi hivi. Sasa unaweza advise aje mtu kama huyo, ushaona?
Mwenye anapost ama mwenye anapostiwa?
Mwenye anapost kitu kama hiyo.
Mwenye anapostiwa. If kama umeachana na mtu, umeachana na yeye.
Achana na mtu.
Kama yeye anawika ndio apone, wacha awike. It has nothing to do with you, right?
Ndio.
Yeah, thank you.
Right?
Yeah.
It is them trying to heal their way. Whether it damages them or not, it's their choice. But mimi kama tumewachana, tumeagree hapa tukamalizana, ni hivyo ni hivyo. After hiyo ni hivyo ni hivyo.
You gone, you gone.
Business closed.
Thank you.
So
Maybe we talk on other terms, other things.
I to forgive cheating yani.
No, like if you're walking out, walk out. Si eti umeachana na mtu alafu unataka kujua amepost nini about us, unaelewa?
Thank you. Ni kama huja move on yani.
Amekubasha kafika wapi?
Stalking at his best.
Yeah, it wouldn't matter really if you meant moving on.
Okay. If you meant moving on.
And if you understand that they're trying to heal their way, let them have it.
Okay.
Wakiheal watakwambia, "Hi, how are you doing? I just wanted to say hello."
You just okay.
But depends on who it is, right?
Ah, bibi. Rule inakuanga tu ile moja. Once imefika mahali umeachana na mtu, Let it go.
No contact.
Hizi stories za kustokiana, Once umeachana na msee,
Oh, you need no contact, no contact. You unfollow each other and stuff.
Mimi hata siku unfollow.
Whether you unfollow ama you don't, ukifika mahali where imefika mahali imeisha, nyinyi watu it can't work anymore. Achaneni bwana, hizi stories za "Oh, but my ex, sijui unajua, sijui we still talk hata kama tulikuwa tumeachana." Ah, sasa nyinyi ni nini?
Let's be mature for once.
You go bwana, go your way, I go my way.
My way,
Unaona? Kila mtu aishi life yake. Like that is the essence of kuachana.
Yeah, exactly. It's the essence.
Si ndio?
It was good while it lasted, now we close it.
Na kila
But it's not easy though.
Wanasema
Not easy.
Guys, it's not easy.
Bwana, leo mmefanya live bwana.
The tears.
Tumeongelea mapenzi sana
Zii.
No, Let's not talk like you don't cry about
bwana. Hey. Hey.
Wanasema
it.
Ai, wanaume utalia aje sababu ya mapenzi?
Na ndani, si mnasema inarudi na ndani.
Ai, mimi
Either way you feel the pain, don't you?
Yeah, we feel the pain actually.
Which pain?
Ya kuachwa ama kuachana na mtu, right?
Ya kuachwa. Hiyo inakuanga ni siri yako ya zamani bwana. Hiyo ni siri yako. Hakunanga stories ati nimeachwa hapo naenda kulilia maboys wako, sijui mimi nimeachwa, sijui hapana. You deal with it as a man bwana.
Deal with it on your Die with it.
Die with it hapo. Juu sasa hiyo ni weakness au wenye unaenda kuambia leo.
As a man, yeah. Watakubasha.
Kesho.
Watakubasha.
Kesho.
They're not your friends.
Kesho. Not even your friend. Kuna wengine they're still your friends, but where design watakuchekelea hapo. And you'll be hapana.
Therapy.
The way you deal with it as a man, maze. You deal with it as a man.
You have no room for therapy.
Sasa si maboys wako hapo. Hiyo essence ya kukuwa na mabeshte maboys hapo ni nini? Let your guys come hapo kama you're going through
Let's have fun, yeah.
Do you want them to know everything about you?
that shit. Pigeni. No, you don't have to tell them chenye you're going through. Hiyo kukaa tu hapo, hiyo sense ya kukaa hapo mpige mastori kama ni you see like But I don't have to come there and niwaambie, "Unajua bro, mimi nimeachwa leo, sijui nini
Hadi unamsahau, yeah, kitu kama hiyo.
As ladies, Let's discuss it.
nini." What is that? No man, we don't sit down ati tunaanza kudiscuss ati venye uliachwa, sijui venye ulikuwa unapenda.
Let's analyze it.
Hiyo ni siri yako as a man.
Maana tunaonekana weak, unaona?
How do you start telling your
Tunaonekana weak.
Anyway, I think even a woman, okay, it depends.
friend? Even a woman?
Even a woman.
I wanted to say even a woman wouldn't want that man Who needs to really go, sasa nitasemaje, huyo mwenye imemweza kabisa. But I also acknowledge, as much as me, I want you to be able to heal your way without feeling emasculated. Unajua ile ya men can cry, sababu utabeba hiyo pain umejibebea.
Men don't cry.
I'm okay, I'm doing good.
Men don't.
Mimi nikikuja next, I'm coming to deal with your issues.
Usilie, usilie. Mwanaume kama ni kulia, enda akajifungie kwa bafu, ikuwe ni yako ya siri hiyo. If at all you have
But you can cry.
Yeah.
to cry, enda ikuwe ni siri yako huko, but don't do it mahali ati kuna mtu anakuona.
Yeah. Mbele ya watu.
Yeah.
Tomorrow that weapon will be used against you.
Against you, yeah.
That is just a fact.
Even
Unaona, you're not as a man, as a man hiyo ni you see people, si ati mwanaume akiachwa hiyo kitu haiumi, si ati inauma, but sasa you deal with it as a man.
Utaonekana weak, utaonekana weak lambistic bana. Yeah, unataka whips, unataka whips. Inauma, yeah.
Unajua mademu ataenda pale atalia na unaona na mabeshte and all that,
What?
It should be very easy.
unasie, and hey, watamconsole pale, oh, yule ni umbwa, yule ni sijui whatever, but you as a man, that is your funeral, you
My man, you are on your own, bro.
So there is no way.
see, you have to deal with it on your own. Unaona, hey, we ni hapo na hapo, and you don't do that. You don't do the discussion with other men ati bro, mi yule mtu aliniacha, sijui sahii I'm going through this, nasikia what is that?
Aki nimeshangaa. There's no way you can sit down with somebody. Your dad, your dad, your boys.
You can't. That is haiko kwa rule ya mwanaume hiyo.
Zee, check, ona wewe tangu kuja ufunguke.
That is not.
It's just ilikuwa past, yani ushasahau, ukasema by the way nilikuwa na ex, nilikuwa na ex fulani, yeah, 3 years,
Maybe, yeah, it happened maybe 2 years, a year ago, you see.
But sometimes you've lost things that people can see because of that
unacheki ex fulani hivi na hivi na hivi.
Let them see, acha waone.
relationship.
Acha waone, yeah, let them
Unajua hata mwanaume akikuwa na una go through hizo vitu zote, unajua hata a friend of yours ni ngumu sana kuulize, atakuwa meza anaweza kuwa anajua by the way my friend is going through this, unaona, but kujileta kwa hiyo situation where ati bro mazee, sasa venye yule dem alikuacha unafeel aje, sijui nini nini, we don't deal with that crap.
that.
You
We
Guys.
know how to deal.
kama unaenda kuangalia aje, unacheki.
Unaona, you see your friend going through something, bro, si kama ni mtu wa kukashika, si twende tukate, you see,
Tukate. Yeah.
You keep them
kama ni mtu wa jaba, si bro twende, you keep them, unaona.
Job, yeah.
engaged.
We don't have to talk about situation una go through. We don't have to talk about that.
Why, man?
Yeah.
So when do you heal?
That is how we deal with it as men, you see.
Huh?
When do you face it?
How do you face it?
Oh, I don't need someone.
See, unajua through hizo kuchaka tu hizo na your friend thing hivi.
How do you feel? By the check, mimi, how do I move on?
That's how you face it bana.
No contact. No contact.
No contact.
No contact.
At all, yeah. At all. Mimi sikublock, lakini cheki. Utacheza archives.
As long as you're away from me, you're okay.
What do you mean you don't block? The moment relationship inaisha, bro, delete that number, block that person.
Next cheki.
What do you want? Mnataka kurudiana?
Zee.
Friends with exes, you can just be friends.
Ah, zee, zee. Zee, cheki.
That happened.
Bro, sikia, bro, sikia, the type of pain kitu kama kwa mimi huwa inaniturn kitu kama motivation.
Okay.
No, cheki. Kama ulinipoteza, that's your loss. Ain't my loss. Ushaona?
Anyway, story.
Hiyo ni self worth mbaya.
Story.
Hiyo
That's your loss, that ain't
Story.
ati sikia is the price.
my loss. Yeah. Any day, any time. As a man, you should be the price.
Unasema wewe ndio price hiyo.
I know, I'm here.
Yeah.
I'm seated right here. Yo.
As a man, you should be the price.
Anyway,
Yeah.
wase. So as we unajua time, by the leo time kuna venye unaona, so like as we wind up everything, award tukikafunga our very own beautiful guest here.
Imeisha. You mean? What do you want my equal or not?
See you anything, everything, like just be I'm just being general.
Generally, anything. So I think I'll go around what we've covered. Eh?
Okay.
Where tumeongea about, do you want to be forgiven when you've cheated?
Okay.
Or so mi nafeel sana kabisa hii ni issue ya mtu binafsi. Na zile reasons ikakuwa vipi ndio ukafika pale, 'cause people have, like vile tumetaja open relationships, we hauta mind juu uko kwa open relationship, but mi nita mind because mine is committed, right?
Okay.
Pia tumetaja vitu na ana pesa ama hana, where do you stand, what do you do? So mimi conclusion yangu tu ni mtu ajijue, right? Know who you are and know who you're dealing with. Hata ile restriction ya status and what have you inarudi down to that one thing.
Yeah,
We jijue na ujue una deal na nani. That way utakuwa unajua I am at this place because I want to be here.
Si ndio?
I am restricting this because I want to restrict it. Nasameana na fulani maana 1 2 3, we know why we are doing this, right?
Yeah.
Yeah, so maybe my closing, my parting point ni Know who you are, so that hata nani akimake decisions kama nani, if you decide as you, it has nothing to do with me. Mimi nitafanya vitu kivyangu, nitadecide kivyangu, na pia tukue considerate ina affect nani. My being, I don't care, but who does it get to? You know, I care, who does it affect? Because me na believe in mindfulness. Yeah, that's all from me.
Okay. Oyugi?
But avoid love, sina wewe.
Ni nini? Oyugi?
For me,
Tukimaliza tukikafunga kidogo bwana, just be.
For me, low expectations.
Sio?
Yeah.
Yeah.
Low expectations.
Yeah. Okay, so mimi niki emphasize tu kwa point ya Oyugi, by the same thing. The same to no expectations, number one. Number two, boy child, as always. Mazee, tutafute tu pesa, number one. Acha tutafute do, mazee. When you have money, everything is at your disposal, you see. So tutafute do. The moment uko tu na pesa, the moment uko na pesa, I think you can control everything, you can rule over everything. So tutafute pesa kwanza. Everything else bana ita fall into place, you see. Yeah, and just like that, tumejitoa.
Welcome to Overthinkerz Podcast 54.
See ya, see ya.